Katika sales in business.
That means Kilifi iko na mtu mwenye anaiuza kiukweli. Ukamaliza high school, ulipursue your dream.
Nikamaliza high school vizuri, nikaingia mambo ya marketing, nikafanya kazi, lakini hapo katikati things didn't go the way I want.
What happened?
When I now met Mr. When I changed my name. So unajua we were missing. Then we were found. So when I was found, I had to change my career.
When were you found? When were you?
I was found at an early age of around 23.
Ukiwa ndo umeingia university ama college?
Hapo hapo nishamaliza college. Hapo sasa hapo nishamaliza college, niliingia pale Shanzu Teachers Training College. Mwanzo nilianza Mombasa Polytechnic. Nataka kukwambia mimi kwa sababu ya baba, most of the time when wafanyakazi wake wakienda leave, he used to take us to kusaidia. So nikaona pana gap kwa hospitali yake, palikuwa hakuna medical laboratory expert. So mimi immediately nilipomaliza form 4 nilifanya medical laboratory pale TUM, that then was called Mombasa Polytechnic. So I used to work with yule aliokuwa akifanya hiyo kazi pale. So when he was away on leave, I used to step in. But then I realized that is not what I really wanted. Kweli tunataka I'm doing for the sake of my dad.
You're doing it for the sake of your father.
You can imagine all specimen are infected. Otherwise from my test niseme they are not. Nikasema, surely is that something I really love to do? Nikasema no, I don't see myself in that perspective. So hapo ndio nikafunguka, nikaingia uwalimu. Yes.
Na hapo ndio mlikutana na Mr. Right.
Hapo ndio nikakutana na Mr. Right. Akinipata mwanzo, kabla sijaingia walimu, ndo nikafanya mambo ya sales and marketing. My dear, my life, I had to pursue my dream.
You had to pursue your dream.
Kaambia, kwani wewe wataka nini mami, wataka nini? Kaambia mimi nataka mambo ya sales and marketing. Haya, nikafanya a diploma in sales and marketing and mwanzo sales and sales management and marketing. Nikafanya na nikaanza kazi. Kazi wakati huo ni nyingi. I remember back in the days, hii brand ya nywele inaitwa Dark and Lovely. Wakati huo hizo products we get them from South Africa. But nikawa na shirika moja linaitwa Trade Makers. We used to take those products plus others tukizidistribute. So I was working with salons, I was working with these big entities, hizi beauty, yes, hizi beauty shops.
Your dream ya sales ikashika.
So mi kazi yangu ilikuwa ni kuuza hizo products. Nikaanza Mombasa, nikaenda to Kilifi. That's how I dominated Kilifi. Kilifi kwako bado hizo products so nikaziingiza, nikaenda mpaka Mwamroi, Malindi, kote huko.
Hazijaingia vizuri.
So nilifanya hiyo kazi for like 3 years. Hapo ndo nikapata Mr. Right.
Mr. Right mlipatanaje?
Si unajua sisi tutapenda sherehe, party kiasi. So there was this cousin of mine ametualika birthday. So I'm going to my cousin's birthday. Na yeye wakati huo yafanya kazi na my Mr. Right. Wakati huo both accountants. So tukiwa pale, kumbe huyo Mr. Right naye ni mjanja.
Alishakuona.
Akaulizia my background. So being the last born, my sisters, my brother have friends.
Wanajulikana, yes.
So katika ile hali na waserve, I remember I had a bowl of popcorns. Aniuliza, anaita kwa jina, Mbetsa, hujambo? Dadako Mary aendelea vipi? So akataja, nikasema, ah, huyu must be one of my siblings friend. So nikampatia ule ukaribu na attention, nikazungumza na yeye. We, kumbe ndo anitia box.